Matthew 27, and we are reading from verse number 33. And when they had come to a place called Golgotha, that is to say, place of a skull. They gave him a sour wine. He will not drink because it was bitter. Okay? It was very bitter. Then, they divided my garment among them, and for my sake, my clothing, they cast lots. And then 36. Sitting down, they kept watching over him there. And they put up over his head the Jesus, the King of the Jewish. So they didn't put it because they declared him as the King of Jewish, but they put as an accusation. This is Jesus, the King of the Jewish. But that was the truth, because he was the King of the Jewish. He was the King of all kings. Then, two robbers are crucified together with him, one on the right hand, another on the left. And those Soma, they heard and saying, "You who destroy the temple and build it in 3 days, save yourself. If you are the Son of God, come down from cross." Likewise, the chief priest, mocking with the, said, "He saved others. Let him now come down from the cross, and we will believe him. He trusted in God. Let him deliver him now, if he will have him, for he said, I am the Son of God." Those are mockery. They are mocking him. They are talking evil against him. They are the teaching and the things that Jesus alikuwa anasema, sasa wanakumbuka kumwambia. 44. Even the robbers, the evil men who are crucified together with him, though him he was not evil, also they are mocking him. Okay? Let's continue. Now from the sixth hour until the ninth hour, there was a darkness over all the land. And about the ninth hour, Jesus cried out with a loud voice and saying, "Eli, Eli, lama sabachthani." That is, my God, my God, why have you forsaken me? Some of those who stood there, when they heard the saying, "Man is calling for Elijah," immediately one of them ran and took a sponge, filled it, and put it on to drink. The rest said, "Let him alone, let us see if Elijah will come to save him." And Jesus cried out again with a loud voice and yielded up his spirit. And he yielded up his spirit. He never died. He gave out his spirit. He yielded, he gave it. He never died. And the grave. Then behold, thank you, 50, 51. The veil of the temple was torn into two from the top to bottom. And the earth. And the rock was what?
Repeat it again. Then, and the rocks are spilled. Parasakataya. Next verse. And the not one grave. Graves, many graves are open. And you know what happened after the graves are open? Many bodies of the saints who had fallen asleep are raised. Jesus is yielding his spirit, is giving out his spirit. And then, in the same city of Jerusalem, the saints who are fallen, the saints who are fallen in sleep and died according to them, what happened to them? Their graves are open, and all of them are raised from the dead. You can imagine, watu wenu wote unawajua walizikwa hapa makaburi. Alafu isemekane, wow, jana kulikuwa na gurumo, something happened. And immediately unakutana na ango yako. Yaani ile mbio wengine utatoa hapa. How powerful this man is, that he himself is giving out his spirit, or in a good language that you can understand, he's dying. At the same time, other people are raised. Yeye analala, wengine wanaamka. Amen. And the graves are open, and many bodies of the saints who had fallen asleep are raised. Are raised. Wakainuka. So, this is the man that we are celebrating on Sunday. This is the man that will be celebrating him on Sunday. The man that is fallen, and then many other people raised. The man who was very rich, and because of you, he became poor so that he can become rich. This is a man that will be here celebrating on Sunday. Today, I'm laying a foundation of Sunday, because on Sunday we'll be having a celebration. Kuja hapa na slippers. Tuta dance like never before. It will be like a praise Sunday. Why? Because we'll be celebrating. Chochote tutakuwa tunafanya na dance, tutakuwa tunafanya na sifa. Kwa sababu huyu jamaa tunamcelebrate hii wiki, number one, yeye mwenyewe haiko kwa kaburi. Utaona saa hii haiko wapi? Kwa kaburi. Lakini pia kupitia yeye watu wengi wanaishi. Some of you are alive today because of him. Some of you, you are blessed today because of him. Some of you, I mean many, many, many of you, you are celebrating today. Kungeulizwa yule mchawi aliyeua nyanya yako, yule mchawi aliyeshikia familia yenu anga, angeulizwa leo haungekuwa hapa. Yule kamchawi angeulizwa ambiwe, hey, unaonaje huyu tumpatie nafasi aishi? Na kwambia angesema le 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 le, hata asifikishe wiki mbili baada ya kuzaliwa. Lakini kuna uwezo kwa wale wanaoamini jina la Yesu, kwa sababu hata watoto wao na watoto wa watoto wao watarithi hilo jina katika mawazo yao na mioyo yao, na itawasave hata wakiwa mahali ambapo hawajui wako katika shida. Praise the name of Jesus. I said praise the name of Jesus Christ. So huyu Yesu tunayemsherekea sio tu kama mtu, ni mtu ambayo ametingiza dunia kwa kuokoa mwanadamu. Kwa nini tunasemanga Yesu ni Mungu? Na kwa nini tunaamini hivyo na huwezi kutung'oa? Kwa sababu yale mambo anayefanya na yale ameendelea kufanya na yale tukitaja jina lake inafanyika leo, ni Mungu peke yake ndiye ana hiyo uwezo. Only God has that power. Only God can deliver a human being like you and make him somebody. How can you mention that name and pray through that name, and through that name you become somebody in the family that nobody has ever become anything? And you, by mentioning and loving that name, you are now a somebody.
Anasema, ask anything in my name and I will do it. I will ask anything in my name and I will do it. That how powerful he is. If you ask anything in his name, God will do it. Why? Because it's not just a human being who died. Actually, watu wengi wakikufa, karibu watu wengine wanawafuata. Mtu mzuri akikufa saa hii, mtu mzuri isemekane leo, mtu ambaye anabeba watu, mtu anayelipia wajane watoto wao shule, mtu ambaye anajulikana ni mwema, ni mtu ambaye ameselebretiwa kwa kijiji ama kwa familia, mtu anabeba ndugu zake, mtu anabeba dada zake, mtu anabeba mamake. Ninapomaanisha mtu anabeba, ni mtu anaosimamia jamii, ni mtu ambaye ndio like a provider, like a breadwinner of the family. Isemekane ameondoka, watu wengi huwa wanamfuata. Oi, kanga idunezo neti, nani bado yuko hapa? Wengine wanasema hata hapo kwa mazishi, si hata afadhali tu nikufe. Kwa sababu roho ya mwanadamu huita roho za wanadamu wengine. Lakini roho wa Yesu badala iite watu wakufe pamoja na yeye, watu wanafufuka. Hiyo ndio kitu bado haujashika mpaka saa hii. Shika mtu masikio, mwambie funguka tafadhali. Wacha masikio yako isikie. Haleluya. Huyu badala akufe, watu wanaanza kutamani kufa, lakini anakufa, waliokufa wanafufuka. Mtu mkubwa akikufa, siku moja jamaa moja alikufa huko Kajiado. Tulikuwa tunahubiri na mama. Tukamaliza ibada Friday, yeye akakufa Saturday. Town mzima maduka zikafungwa. Watu wanalia, watu wanashikwa, watu wanawekwa chini. Wakisema afadhali nikufe, general ameenda, hata si tuende. Watu wanagonjeka, wengine wanapelekwa hospitali kwa sababu general ameenda. Mwanadamu akifa wa kawaida aliyeacha impa kwa mioyo ya watu, watu wanamfuata. Lakini Yesu anakufa, watu wanafufuka. Yesu analala, watu wanaamka. Ndio kwa sababu ya kifo chake wachawi hawana uwezo juu ya roho yako, hawana uwezo juu ya jamii yako, hawana uwezo juu ya roho yako, hawana uwezo juu ya mwili wako, kwa sababu aliyemwamini amechukua laana zote, amechukua mauti yote, amechukua umaskini yote, amechukua machungu yote na magonjwa yote. Huyu ndio tunamsherehekea ambaye mwenye anakufa, watu wengine wanafanya nini? Wanafufuka. What a man. What a man. The man died and others rose from the dead. The next verse. And coming out of the graves after his resurrection, they went into the holy city and appeared. Wakati pia alifufuka, wakatoka kwa manyumba zao, wakaanza kutembea pamoja na yeye, wakisema Yesu amefufuka. Wanasema hata ndugu yangu alikuwa amelala pia ndio huyu. Watu wanafufuka pia, wakaingia kwenye mji wa Jerusalem, wakaanza kutembea. Yesu alifufuka, watu wengine pia waliokuwa watakatifu wakafufuka pamoja na yeye. We are celebrating this weekend. We are celebrating the Lord of Lords and the King of God, of the King, the King of Kings, and the man who defeated the grave, the man who defeated death, the man who defeated death. And through him we are safe. We are delivered from the powers of darkness, from the spirit of death. Hakuna mtu atafa kabla hajafikia miaka ya mauti, miaka ya kulala. Miaka hizo zikifika miaka mingi, hakuna shida, tutasema dada yetu amelala, ndugu yetu amelala. Si eti amekufa. Unakufa uenda wapi? Wateule hawafi, wanalala. Na wanalala kwa miaka ya kulala. Wewe kulala mchana and you're not sick. Ukiona mtu analala mchana, ana changamoto ya mwili. Either ni mgonjwa Ama amechoka kupita kiasi na amekuwa akifanya kazi usiku na mchana. So uliza jirani yako, ni kazi gani hii umefanya unataka kulala? Hey, hii ni kazi gani umefanya mpaka unalala? Salimia mtu mwambie ninayemwamini. Mwambie niliyemwamini. Anaitwa Yesu na alishinda roho zote za mauti. Kwa hivyo hata mimi nitashinda. Sema amen. The next verse. And those with him who are guarding Jesus saw the earthquake and the things that had happened. They feared greatly, saying, truly this was the Son of God. Hey, wale walikuwa na mock, wale walikuwa na ngoja, walipoona earthquake, walipoona yale mambo yaliyofanyika, wakasema truly this one, he was the Son of God. Amen. Amen. That's why inasemanga watu wanaweza kukosa kukusikiza na kukuelewa. Tia bidii, wakiona results watabadilisha maneno yao. Matokeo unyamazisha maadui. Matokeo unyamazisha nini? Maadui. Na pia unyamazisha marafiki wanafiki. Narudia tena. Matokeo unyamazisha maadui na tena inanyamazisha marafiki wanafiki. Omba Mungu akupe matokeo. Omba matokeo ionekane. The next verse. And many women who follow Jesus. Oh my goodness, all women who ministers to him are just looking from far. Wanaume walipotea, lakini wadada bado tu wako. Ndio unakuta hata kanisani wadada ni wengi. Hawajawahi acha Yesu. Angalia jirani yako mwambie, angalia kama uko karibu na dada, mwambie dada, tia moyo, usife moyo, endelea, songa mbele. Hata sasa hapa kanisani, hata all over the world, women are many. Why? Because hawakatangi tamaa haraka. Ndio maanake mama, shetani atakuja na kwambia toka kwa ndoa yako, unakatalia. Haikuangi weakness, inakuanga nguvu ya kufuatilia mpaka maisha yako ibadilike. Amen. Okay. So alikuwa anamwangalia kutoka mbali. The next verse. Among whom are Mary? Yeah? Mary among and Jesus and the mother of Zebedee's sons. So, hii ni story yote ya Jesus na inamalizia kule verse 66, na the new story inaanza in 28 chapter verse 1 ambayo inazungumzia sasa the resurrection. So today I want us to, as we go home and celebrate with our families and go and rest, I want us to meditate about this man, Jesus. Amen. I want us to meditate this man, Jesus. I want us to meditate him. He's not an ordinary man. He's God. And as we remember the resurrection weekend and the resurrection Sunday, and as we celebrate, I pray that all of you and your families, by meditating and remembering and celebrating, I pray that kupitia hili tendo la ufufio, kila mwamba ivunjike katika maisha yako. Unajua kineno mwamba? Unajua mwamba? Mawe ambazo zimefunga maisha yako. Wengine zimelalia ndoto yako, zingine zimelalia maono yako, zingine zimelalia kile ambacho inafaa ikue ya kiungu. Sasa unapo meditate hizo miamba zivunjike. Wakati zilitetemeka, alikata roho na akapeana roho yake, miamba zikatetemeka, miamba zikatetemeka, makaburi zikafunguliwa, watakatifu wakaanza kutoka na wakaingia mji wa Jerusalem wakisema tumefufuka. Watu wakianza kushangaa watu wamefufuka, yenye tunajua wamelala, wanasema hata yule Jesus ambaye alikuwa kwenye grave hayupo.
Pia hata yeye hayupo, haonekani. Na wakakimbia in chapter 1, 28, in 28 chapter, in verse 1, 28 chapter verse 1, Biblia inasema kwamba na walipoamkia asubuhi. Hebu tuweke walipoamkia asubuhi. Amen. Thank you, Holy Spirit. Tusome. Now after the Sabbath and the first day of the week began, came to the tomb. Walikuja kwenye kaburi. Ehe. For an angel of the Lord descended from heaven and came down, rolled the stone from and sat on it. Ehe. His countenance was like lightning, and his clothes as white as snow. Ehe. And the guards, wale walikuwa wanachunga nini? Kaburi. What happened? Walistuka mpaka wakakaa kama wamefanya nini? Umestuka mpaka mguu ikaisha nguvu. Umestuka mpaka mguu inaisha nguvu. Inaisha nguvu, unajaribu kutoa, hata hakuna sauti. Biblia inasema kwamba wajamaa walikuwa kama wamekufa kwa sababu walistuka. Mtu alikuwa anachunga na hakuna mtu amegusa. Ndio huyu malaika ameshuka, amekalia ile jiwe. Kukalia ile jiwe wakaiondoa. Maaskari hata hao wenyewe hawakujua alifufuka. Walikuwa wanafikiri yako wapi? Kufunguliwa, na ni malaika ndiye aliondoa mawe, wanakuta hayupo. Wakastuka mpaka wanakaa kama wamekufa. They are so much shocked, so much afraid. The fear came upon them. They became like dead men. They became like dead men. The fear was too much. Unajua kuna mbinu, kuna mapepo zingine zinakulindanga kuona kama utafanikiwa. Na unajua uzuri wa Mungu na mtu wa Mungu mwenye haongeongei ovyo ovyo kupatia maaskari habari. Unajua kama Yesu angekuwa anaongea kwa ndani, hey, bado niko. Oh, wapendwa, niko, msiogope. Wangekuwa comfortable because they know the guy is around. Sasa the guy hakuongea na hayuko hapo. Hakuongea. I pray in Jesus' name, may your enemies become like dead men. Wakiona what God has done to you, wanakuta haya ndio amekuja na gari. Anaambia. Kwanza anajuanga, hata swali kubwa itakuwa kwani anajuanga kuendesha gari? Kabla sasa wajue gari, wajiulize gari ni ya nani? Kwani anajuanga kuendesha gari? Yeah? Kwani anajua kuendesha gari? Hiyo ndio swali la kwanza. La pili, by the way, na hii gari ni ya nani? Wakijua unajua gari na gari ni lako, they became like dead men. And that's what is happening in this month. Why? Because it is the month, it is the season of harvest, and it's the month of miracles, the month of restoration, the month of great and mighty things. This month things will happen. Oh, I say things will happen in Jesus' name. Great and mighty things will happen in Jesus' name. This month, raise your hand and say, in the name of Jesus Christ, the resurrected King, today I declare the month of April, I declare and decree, the month of April is my month of miracles and supernatural harvest in Jesus' mighty name. Amen. Next verse, verse 3, verse 5. Verse 5. But the angel answered and said to them, the women, do not be afraid, for I know that you seek Jesus who was crucified. Sikiza, he didn't talk to the dead man. He didn't talk to the guys. Ameambia nyinyi muendelee kuwa shocks. Nyinyi muendelee kuwa shock. Yule mimi namuongelesha ni Hawa ambayo Hawakuwa wanamlinda. Wamama hawa wamekuja kuhakikisha. Praise the name of Jesus. Walikuja kwa sababu walikuwa wanajua kwamba huyu hatutamwacha hata kwa kaburi lake. Wamama hawaachi Yesu hata kwa kaburi, wako na yeye mpaka hapo. Wanaume unajua wako careless. Biblia inasema hapo tu waliondoka, baada ya Yesu kuondoka wakaenda kufish. Walienda kuendelea na kazi. That's why mwanaume akikuacha usilie, hayuko na wewe hapo. Oh, si anaweza akikuacha ameenda. Mwanaume na haiumizi roho, tayari yeye anafanya biashara. Wewe unabaki hapo ukiangalia, atarudi, atarudi. Dada, jipange. Salimia dada, mwambie jipange. Acha maneno yako. Unakaa hapo unaumiza roho, roho ina. Wanaume hawakaangi hapo. Wadada wamekaa kuangalia kaburi, wanaume wameenda kule Galili, wameenda kufanya biashara, wameenda kufanya shughuli zao. Wanaume wana roho ngumu sana. Ndio wanaitwanga wana Wamasai wanyama. Ngwesi. Letawaja ngwesi. Akienda hakumbuki ameenda. Halafu unakaa ukishinda hapa, sikumbukwi, nani anakumbuka? Jikumbuke. Jikumbuke. Haleluya. Jikumbuke. Ukiwa na pesa dada, jitunze. Fanya kazi yako. Faa vizuri. Haleluya. Wacha kukaa kungoja mtu ambaye hata amesahau huko. Yesu alikufa na amemaliza, wamesema imeisha. Jamaa tulimfuata mpaka hapa. Si yako ndani tumeenda. Petro anamwambia jamaa wengine, by the way, huyu jamaa alitutoa wapi? 3 years ago mimi nilikuwa huko, twende. Akaanza kwenda kujikumbusha kile alikuwa anafanya. Ashasahau hii story. Wadada wako tu hapo. Mungu bariki wadada. Wako tu hapo, anasema tuacha tumuone. Maandiko yanasema kwamba na wanawake wakatokewa na malaika. Malaika akamwambia msiogope, kwa sababu yule mnamtafuta hayuko hapa kati ya waliokufa, yeye amefufuka, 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 hayupo hapo tena. Hayuko hapo, hayuko hapo, hayuko hapo. Hata mvua imekuja kusema weekend kumekuwa na joto, lakini amekuja kusema yule mnamsherekea, hey, yeye ni mkate wa uzima, yeye ni maji ya uzima, yeye ni mito, mito ya maji ya uzima. Ndani yake kila kitu chema inatoka, ndani yake neema inatoka, ndani yake nguvu inatoka, uponyaji inatoka kwake. Ndio manake wamama hawangemwacha kwa sababu walijua kwa huyu waume watapona, kwa huyu watoto watapona, kwa huyu taifa itapona, kwa huyu watu watapona. Yesu, watu watapona. Praise the name of Jesus. Nyosha mkono sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu jamii yangu itapona. Verse 6. He is not here, for he is raised, and he said, come, see the place where. The next verse. And go quickly and tell the disciples that he is raised from the dead. And he is going before you into Galilee. There you will see him. Behold, I have told you. Kwa nini Yesu alifufuka badala akae Jerusalem alienda Galili? Kwa sababu wanaume waliondoka Jerusalem, walienda Galili. Kufanya nini Galili? Walienda kurudi biashara zao, kwenda kutafuta kazi ya uvuvi. Yesu alipofufuka, Biblia inasema kwamba akamwambia muende Galilaya, tutakutana huko. Maana alijua kwa jamaa hata hawa mama hawakuwa wanakaa na yeye kuwafundisha na kufanya miracles za wao, walikuwa wanamhudumia wakati ambapo yuko area. Hawakuwa wanatembea na yeye, lakini walikuwa wanamhudumia in certain areas. Hallelujah. Stretch your hands and say, Lord have mercy. Nasema Bwana hurumia wanaume. Hurumia wanaume Bwana. Katika jina la Yesu, amen. That's why mwanaume yule ambaye ako na kitu ya kubadilisha na kufanyika katika jamii ni mwanaume aliyeokoka. My girls, Please, katalia wale wameokoka. Kule anaogopa Yesu. Kwa sababu akikutana na hii mistari anabadilishwa na anakuwa mtu. Usiseme ya kwamba ngoja nimlete kanisani nimchange. Hata kuacha kwa kiti. Nyosha mkono. Shukuru Mungu kwa siku ya leo. Shukuru Mungu kwa siku ya leo.